Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kunipa nafasi na mimi nitoe maoni yangu katika wizara hii ya mambo ya ndani. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema sisi wote katika bunge hili ili tuishauri serikali. Na pili, niendelee kuwapa pole wananchi wangu wa jimbo la Babati mjini kwa msiba ambao tulipata wa wale watoto ambao walipata ajali, na Watanzania wote niwape pole, na siku ya leo ni mazishi pale mtaa wa Mrara. Mungu awatie nguvu. Ni msiba mzito sana ambao kwa kweli ni kazi kuupokea katika mioyo yetu, lakini Mungu atupe faraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza, haya yanayochangia ni ambayo naona niyaseme kutoka moyoni mwangu. Naomba niseme neno moja la Kiswahili kwamba sisi wabunge tuko hapo kwa ajili ya kusimamia serikali. Lakini kama hatutoacha unafiki kutoka moyoni, haya malalamiko ya wanajeshi na wananchi wetu hayawezi kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hili kwa sababu unafiki huu tusipouacha, tutaendelea kusema magereza ya jimboni kwangu, polisi wa jimboni kwangu, zimamoto wa jimboni kwangu, lakini wenye matatizo ni sisi wabunge. Nasema hili Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii bajeti yake ni bilioni 930, lakini bajeti ya maendeleo ni bilioni 40. Kati ya 940 ndo za maendeleo. Lakini waheshimiwa wabunge, tunaongea hapa kinafiki, tunaongea tu kwa kupapasa, wakati wa kupitisha vifungu tunaongea ongea, tunakwenda kwenye guillotine, haya hatuyaongei. Hatufiki kwenye vifungu, hatuongei kwa dhati ya mioyo yetu. Na kama tukisimama kuisimamia serikali, ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu pamoja na mimi tuache unafiki. Ikifika saa ya kupitisha vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuitake serikali waongeze fedha za maendeleo, kwa sababu kila mbunge analalamika kuhusu polisi kwenye jimbo lake, magereza kwenye jimbo lake, jeshi la zimamoto kwenye jimbo lake, hawana magari, hawana maji, hawana hili. Lakini ikifika kwenye kupitisha vifungu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda mtu anatoa shilingi baadaye anarejesha kishikaji, wakati fedha hazipo huku kwenye maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu. Ni aibu Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo inalinda ulinzi wa Tanzania, fedha za maendeleo bilioni 40, wakati wanajeshi wanakaa kwenye mabanzi, kwenye bati, ndio nyumba zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, unafiki huu utatupeleka pabaya. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge leo bajeti hii isipite, waongezewe fedha wanajeshi hawa na magereza na wananchi wetu. Lakini nimpe pole Mheshimiwa Waziri wetu Kivuli, Mheshimiwa Lema, kwamba jana alibaguliwa kule Arusha na maeneo mengine. Nimtie moyo tu kwamba ubaguzi huu sio kwa sisi peke yetu. Ubaguzi huu upo hata kwa wanajeshi wetu. Nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la magereza katika bajeti hii, hivi tunavyoongea nimeona kwamba jeshi la magereza hawajawahi kusikilizwa mambo yao. Lakini niwape mfano, Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 11 alizungumza kuhusu duty free, hizi bidhaa ambazo zinapelekwa kwa majeshi yetu. Akasema hizi fedha badala ya kuwaletea vinywaji tutakuwa tunawaletea kupitia tutawaletea kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu laki tatu tatu. Ninavyoongea hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la magereza hawajawahi kupewa fedha hizi, lakini majeshi mengine wamepewa. Mheshimiwa Waziri, utuambie kwa nini mnabagua jeshi la magereza? Lakini jeshi la polisi mmewapa mwezi wa kwanza, mwezi wa nne mmewapa awamu mbili. Lakini jeshi la wananchi mmewapa mwezi wa 11, mwezi wa 12 awamu mbili. Jeshi la magereza hamjawahi kuwapa hizi fedha. Ni kwa nini mnawabagua jeshi hili? Wakati jeshi la magereza ndo linakaa na wananchi ambao wanaonewa, wanabambikiziwa kesi, wanawalinda wahalifu, wamekaa na watu kule wanaovumilia. Wengine hao mahabusu na wafungwa mnawapeleka kule. Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikikwambia hawana hata uniform, hawana hata nguo, mnawapeleka mnawafunga wafungwa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika magereza, nilifanya ziara katika gereza la Babati. Mtu mzima unakwenda pale unapewa suruali na shati la juu tu, hakuna nguo nyingine yoyote, ni mfungwa huyo. Lakini jeshi hili wanakaa na watu hawa wasiokuwa na nguo, mnawapa suruali tu na shati la juu, nguo zingine pull neck na nguo za ndani hamwapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu watu hawa hawapewi fedha zao.
Alafu mnaita jeshi la magereza, mnawapenda, mnawasikiliza. Hata kwenye nyumba, kwenye kitabu cha development nimekwenda, nyumba zote ambazo mnakwenda kujenga, mnafanya renovation, ni nyumba za polisi. Sina tatizo na polisi wetu, lakini jeshi la magereza mmewasahau kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa utuambie kwa nini ubaguzi huu mnaotufanyia sisi sasa mnaopeleka kwenye majeshi yetu, na mtakuwa salama vipi? Wewe ni mfungwa mtarajiwa kakaangu, kesho na kesho kutwa utakuwa mahabusu pia. Uko hapo tu, wengine walikuwa hapo na wengine walishaondoka, unafahamu. Usicheze na jeshi la magereza, wapelekeeni mahitaji yao na hizi pesa mlizoahidi mwapelekee. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ambalo nilisema, hizi bilioni 40 ambazo nasema tusipoacha unafiki, ndio hizi ambazo zinatakiwa ziende kwa maendeleo. Wafungwa na mahabusu wapate magodoro. Gereza la Babati pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wafungwa wetu na mahabusu wanalala kwenye magodoro kama slesi za mikate. Yaani wanaunganisha unganisha vipande vya magodoro, halafu havitoshi, wanalala chini. Ukitaka kwenda kupeleka pale, mlolongo ni mrefu mpaka uende magereza sijui makao makuu. Mkuu wa gereza pale hawezi hata kuruhusu kupeleka hivyo vitu mpaka uandike andike barua. Sasa kama mnaleta mlolongo, kwa nini hamnunui vitu hivyo? Magodoro hamnunui, uniform hampeleki, lakini pia hata chakula ration wanazokula hazitoshelezi. Mtuambie ni kwa nini hizi fedha za maendeleo msiongeze, kwa sababu kila mmoja ni mfungwa mtarajiwa, ni mahabusu mtarajiwa, hakuna magodoro huko. Mheshimiwa Mwigulu, ulifika Babati, ulifika pale jeshi la polisi pale, nashukuru ulienda pale, rangi ikapigwa pigwa kwa sababu ulienda pale, lakini nilikueleza masuala ya gereza la Babati, hali ni mbaya, na magereza ya nchi nzima hali ni mbaya, hata magodoro hayapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri tukakubaliana kwamba fedha hizi ziongezwe. Mfano, jeshi la magereza wanatakiwa nyumba 10,526, asilimia 71. Hizi nyumba hazipo. Achilia mbali magereza wanakokaa, lakini asilimia 71 ya jeshi la magereza hawana hizo nyumba, polisi hawana hizo nyumba. Ni maeneo, ni wilaya 5 tu ndio mmeweka katika bajeti hii. Hivi kweli waheshimiwa wabunge, tukae tu tunalalamika kwamba jimboni kwangu, jimboni kwangu? Mimi nafikiri hili tulichukue kama wabunge kwamba wizara hii tunataka fedha za development walau hata bilioni 200 ili tuache kelele za nyumba zetu za polisi, tuache nyumba zetu za magereza zijengwe, vinginevyo mmetuachia mzigo mkubwa sana na hili halitokubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni swala la magereza haya, wilaya moja kutokuwa na gereza. Niseme mimi Babati pale tuko makao makuu ya mkoa, lakini wenzetu wa Hanang hawana gereza. Tunaletewa mahabusu. Gereza la Babati sasa lina watu zaidi ya 400 wafungwa pamoja na mahabusu, lakini wanakaa mahabusu wa Hanang. Niseme hapo Mheshimiwa Mwigulu, nishakwambia sana, wanakaa wiki 3 hawapelekwi mahakamani. OCD wa Babati na wa Hanang hawana mafuta, na hawa polisi wetu hao mmewachia mzigo mkubwa sana. Kwenye ziara zenu wakubwa, mkija pale mnawaambia watafute magari, wanaanza kuomba matairi yako wapi, mafuta yako wapi, hata fedha mpeleki. Lakini mnashindwaje kujenga gereza Hanang? Mnarundika pale, watu wanasukumana pale, chakula hakitoshi, hawapelekwi mahakamani, wanakosa haki zao. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kujibu, naomba nifahamu na utuunge mkono kwa kweli, sio baadaye useme hela zinatosha wakati unajua Hanang hakuna gereza. Na kule kule Babati msongamano ni mkubwa kwenye gereza letu la mkoa pale la wilaya. Utuambie ni lini gereza la Hanang litajengwa ili wananchi wa Babati wanapoingia kwenye ile gereza wasisongamane kiasi hicho, kwa sababu hizi fedha hazitoshi.
Taarifa.
Na wao tuunge mkono Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti na yeye atuunge mkono.